Kupitia mfumo wa mbolea ya ruzuku msimu wa kilimo 22/23, mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea unatekeleza mpango wa utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima kwa msimu wa 2022/2023. Mfumo huu unaenda sambamba na zoezi la kusajili wakulima wote, mawakala na makampuni yanayoingiza mbolea. Wakulima waliosajiliwa tangu zoezi la usajili kuanza tarehe 15 Agosti 2022 kupitia vitabu ni wakulima 261,235. Kati ya hao 250,493 wameshaingizwa kwenye mfumo na wameanza kupata mbolea. Aidha, zoezi la usajili bado linaendelea. Mafanikio ya uzalishaji katika kilimo yanatokana na matumizi bora ya pembejeo za kilimo. Hivyo basi ni vizuri kwa wakulima kuchangamkia fursa hii ya mbolea. Wajumbe, natoa wito kwa viongozi wa ngazi zote kuhakikisha wanasimamia zoezi la upatikanaji wa mbolea kwa wakulima. Eleze kidogo mafanikio ya mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa msimu wa kilimo uliopita wa mwaka 21/22. Kwenye zao la ufuta peke yake, kwa mfano, jumla ya kilo milioni 7.9 za ufuta zimeuzwa, ambapo jumla shilingi bilioni 23.4 zilipatikana na zikaenda kwa wakulima. Zao la soya ambalo jumla kilo zilizouzwa ni milioni 5,152,290 zenye thamani ya shilingi bilioni 6.26. Wajumbe, hali ya chakula ilivyo kwa kipindi cha mavuno ya mazao ya chakula ya msimu wa 21/22 ambapo chakula chake kinatumika msimu wa 22/23. Tulivuna jumla ya tani 1,256,362 na mahitaji ya chakula ni tani 469,172 na kusababisha kuwa na ziada ya tani 787,190. Mafanikio ya mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa msimu wa kilimo uliopita wa mwaka 21/22. Kwenye zao la ufuta peke yake, jumla ya kilo milioni 7.9 za ufuta zimeuzwa, ambapo jumla shilingi bilioni 23.4 zilipatikana na zikaenda kwa wakulima. Zao la soya ambalo jumla ya kilo bilioni 5.15 zenye thamani ya shilingi kilo zilizouzwa ni milioni 5,152,290 zenye thamani ya shilingi bilioni 6.26, ambapo bei ya wastani ilikuwa ni shilingi 880 na kufanya jumla ya malipo kuwa shilingi bilioni 5.58. Hali ya chakula tulivuna jumla ya tani 1,256,362 na mahitaji ya chakula ni tani 469,172. Nitoe wito kwa wakulima tujitahidi kutumia mvua hii kupanda mazao kwa wakati. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwakumbusha kuwa swala la kusimamia mapato yatokanayo na kodi pamoja na ushuru ni la kila mmoja wetu, kwani fedha hiyo hutumika katika kujenga miradi ya maendeleo ikiwemo vituo vya afya, barabara, ununuzi wa ndege, ujenzi wa reli na mengine. Pia wakurugenzi watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa wote kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato kwa mwaka wa fedha, kwa mfano 2021, ambapo halmashauri zote zimekusanya mapato vizuri sana na kufanya mkoa kukusanya mapato kwa asilimia 110.8. Ndugu wajumbe, kwa upande wa miundombinu ya elimu, sisi sote ni mashahidi wa namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyoamua kuondoa kabisa tatizo la miundombinu ya elimu, ambapo tumeshuhudia kwa mwaka 21/22 mkoa ulipokea kiasi cha bilioni 7.7 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 11 za sekondari katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Ruvuma.
Ujenzi huu unajumuisha ujenzi wa shule ya mkoa ya wasichana inayojengwa katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo kwa bilioni 3. Ujenzi wa shule hizi upo katika hatua mbalimbali za ujenzi ikiwa ni maandalizi ya kupokea wanafunzi ifikapo Januari 2025. Hakuna kikwazo tena cha uhaba wa vyumba vya madarasa, hivyo wote waripoti bila kukosa. Haitaleta maana yoyote kama serikali imetoa pesa na kujenga vyumba vizuri, miundombinu ya shule, lakini nafika siku watoto hawahudhurii shuleni. Tusiwe na mzaa na wala tusione huruma wala mwali kukamata wale wote ambao hawatafika shuleni. Tuwatumie maafisa tarafa wetu kuhakikisha wanafunzi wote waliochaguliwa wote wanakwenda shuleni. Vituo vya afya 12 kupitia fedha ya tozo na serikali kuu, lakini tumeweza kujenga nyumba 9 za watumishi wa afya. Hizi nyumba ni zile ambazo ni tatu katika nyumba moja kwa gharama ya shilingi milioni 856.58. Ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa awamu ya kwanza unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7. Ujenzi huu unahusisha jengo la wagonjwa wa nje, jengo la mionzi na nyumba ya watumishi.